Akituita tutaitika hima, tupate kueneza ufalme wa upendo.
Tunamwona Daudi ni mwenye ukarimu. Yeye anataka kumjengea Mwenyezi Mungu hekalu. Ingawa Mungu anakataa, anamwahidia kwamba yeye atakuwa mfalme wa milele, kwamba ufalme wake Daudi utakuwa bila mwisho. Na ni kweli kabisa, kwa sababu sisi tunakumbuka Yesu Kristu ni kutoka ukoo wake Daudi. Kwa hivyo Daudi alitumika na Mungu kuleta ukombozi hapa duniani kutoka ukoo wake. Tunaona pia kwa sababu Daudi anajaribu kila siku kuishi kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, basi Mungu anambariki. Mara nyingi si katika maisha tunateseka, tunahangaika, mambo yetu yanakosa kufaulu kwa sababu sisi hatujaribu kuishi Ukristo wetu. Tangu ubatizo wetu tulialikwa kumfuata Kristo, kuishi maisha makamilifu ya Mkristo. Lakini mara nyingi sisi tunapoteza mwelekeo, tunaenda njia tofauti, tunaweka matumaini yetu kwa watu, kwa vitu ama kwa watu tofauti, na hivyo mambo yetu hayaendelei. Kwa sababu Daudi anamtegemea Mwenyezi Mungu, anajaribu kuishi vizuri, tunaona ufalme wake ni wa milele. Mwenyezi Mungu anatualika siku ya leo tufuate mfano wa Daudi. Yeye anataka kututumia kuwa vyombo vyake. Anataka kututumia kuleta ukombozi hapa duniani. Lakini sisi tujitahidi kila siku kuishi kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu kama vile Daudi alivyojaribu kuishi, na hivyo Mungu akasimamisha ufalme wake, akampa nguvu, akawa kiongozi mwenye nguvu, kwa sababu yeye tegemeo na tumaini lake lote lilikuwa kwake Mwenyezi Mungu. Tujiulize, tumaini letu, tegemeo letu liko wapi? Kwa nini mambo yetu hayafaulu? Ni kwa sababu mara nyingi tunakosa kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika shughuli zetu na kukaa ndani ya Ukristo wetu. Tuendelee mbele tuone vile ufalme wa Daudi unaendelea mbele. Lakini ufalme wake ukiwa unaendelea vile, Daudi kama mwanadamu aliweza pia kuanguka kwenye dhambi. Tuone vile Daudi alivyofanya kwake Mwenyezi Mungu na akamkosea na nini ilitokea baadaye. Tusome kutoka kitabu cha Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 13.
Basi Daudi akamwambia Nathani, "Nimetenda dhambi dhidi ya Mwenyezi Mungu." Nathani akamwambia, "Mwenyezi Mungu amekusamehe dhambi yako, nawe hutakufa." Neno la Mungu.
Licha ya wema wake Daudi, kama mwanadamu alianguka kwenye dhambi na hivyo akaenda kinyume na Mungu. Wakati mmoja Daudi, kutokana na dhambi yake ya uvivu, aliwatuma wafanyikazi wake waende wakapigane kwenye vita, na yeye akabakia kwa chumba chake amelala siku mzima. Baada ya kuamka, alimwona mkewe Uria huku anaoga na akashawishika kuzini naye. Na ili kuficha ile dhambi yake ya kuzini, akatumana Uria mumewe auawe. Tunaona wakati sisi tunafanya dhambi na tunanyamaza na tunaificha, inasababishia dhambi nyingine. Na Mungu afurahi jambo lile na anamtuma nabii Nathanieli kwenda kumkosoa Daudi. Daudi anapotambua dhambi yake, mara moja tu anamlilia Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha. Siku ya leo tukumbuke kwamba sisi wote ni wenye dhambi. Mara nyingi tunatenda dhambi, na licha ya kuamka kwenda kwa kufanya sakramenti ya kitubio ama kumlilia Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha, sisi tunakaa pale kwenye dhambi. Kuanguka kwenye dhambi sio tatizo, bali tatizo ni kuanguka na kukaa pale katika ile dhambi. Tukitambua kwamba tumemkosea Mwenyezi Mungu kama Daudi, tunahitaji kumlilia Mwenyezi Mungu. Daudi hata ikiwa ni mfalme, anajishusha mbele yake Mwenyezi Mungu, ananyenyekea, anaomba msamaha na Mungu anamsamehe. Siku ya leo kupitia somo hili tunaalikwa sisi Wakristo tukumbuke kwamba Mungu wetu ni mwenye huruma na rehema nyingi. Ikiwa sisi tukimkosea ama tukienda kinyume na yeye bila kujua ama tukianguka kwenye majaribu, tunamlilia na kuomba msamaha, basi bila shaka yeye anatusamehe na kutupokea tena Wake. Kwa sababu ya hiyo, Daudi anazidi kuwa mfalme wa mfano mwema kwetu sisi, na pia uongozi wake unazidi kuonekana. Tunaona baada yake kumlilia Mwenyezi Mungu, Mungu pia anampa mtoto mmoja ambaye anaitwa Sulemani, na ule Sulemani anaendeleza uongozi wake Daudi. Tupate kusoma kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 14.
Kwa hiyo nakuomba unipe mimi mtumishi wako moyo wa kusikia ili kuamua watu wako, niweze kutambua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuhukumu watu wako walio wengi hivi? Ombi hili la Solomoni lilimfurahisha Mwenyezi Mungu, naye akamwambia, kwa kuwa umetoa ombi hili na hukujiombea maisha marefu au mali, na wala hukuomba adui zako waangamizwe, bali umejiombea utambuzi wa kutoa hukumu au kutenda haki, basi sasa nakutimizia kama ulivyoomba. Tazama, nakupa hekima na akili, kiasi ambacho hapana mtu mwingine aliyepata kuwa nacho kabla yako, na wala hatatokea mwingine kama wewe baada yako. Pia ninakupa yale ambayo hukuomba. Nitakupa utajiri na heshima zaidi ya mfalme mwingine yeyote wa nyakati zako. Tena kama ukifuata njia na maagizo yangu na kushika amri zangu kama alivyofanya baba yako Daudi, basi nitakupa maisha marefu. Neno la Bwana.
Tunaona Sulemani anaendeleza uongozi wake Daudi. Anapoingia katika uongozi, anamwomba Mungu ampe hekima ya kuongoza watu wake. Na bila shaka Mwenyezi Mungu anasikia sala zake, anamfanya Mfalme Sulemani kuwa mfalme aliyekuwa na uongozi wenye hekima zaidi kuliko yoyote aliyeishi hapa duniani. Uongozi wake Sulemani unampendeza Mungu, na Mungu anampa mali, utajiri, na anamwacha pia amjengee hekalu. Tunaona pia sisi Wakristo tukimtegemea yule Mwenyezi Mungu anatuzawadi na utajiri wa mambo tofauti kama vile alivyombariki na kumtajirisha Mfalme Sulemani alipokuwa kiongozi wa wana wa Israeli. Kwa hiyo bila shaka tunaona uongozi wake Daudi unaingia kwa mtoto wake, na hivyo Daudi anazidi kutuongoza kupitia mpaka siku ya leo kupitia Yesu Kristu ambaye ni kutoka kwenye ukoo wake. Siku ya leo tunajifunza nini kulingana na Mfalme Daudi? Daudi ametufunza mambo mengi. Kwanza, anatualika kuangalia mioyo yetu iwe kulingana na mapenzi yake Mungu. Pia Daudi anatualika kufurahia maisha yetu ndani yake Kristu kwa kuishi kulingana na mapenzi yake. Anapoanguka kwenye dhambi, tunaona anatubu. Tunaona pia Daudi anafanya bidii kila siku kufuata mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na hivyo Mungu amwachi na ufalme wake unakuwa wa milele. Pia tunaona Sulemani anaomba hekima ili kuongoza watu wake. Mara nyingi sisi tunaomba nini kutoka kwake Mwenyezi Mungu? Badala ya kuomba kufanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu, sisi tunang'ang'ana kuomba tupate majibu ya shida zetu. Labda unaombea kitu fulani, unaombea kazi. Badala ya kuombea kazi, omba ili uishi kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tufanye, tumtafute Mungu, tutafute ufalme wake, na mambo mengine yote yeye atatupa. Ufalme wa Daudi unaendelea mpaka siku ya leo, kwa sababu tunajua kutoka ukoo wake tunampata Yosefu ambaye alikuwa baba yake Yesu. Siku ya leo Daudi anatualika sisi kama Wakristo Tuwe imara, tuwe waaminifu, tutembee licha ya yote, tumuone Kristu, tumuone muumba wetu, tumuombe msaada wake, na atazidi kutubariki na kuongozana nasi na kututangulia na kufungua milango zaidi katika maisha yetu. Licha ya yote kabisa, kama Daudi, nawaalika kila mmoja wetu tuweze pia kwa kumwachia Mwenyezi Mungu mizigo yetu ambayo tumebeba. Yawezekana ni mizigo ya dhambi, yawezekana ni matatizo ya familia, zote tumwachie Mwenyezi Mungu katika sala, tumwamini na tusimame imara katika kumfuata yeye. Tumalize somo letu la siku ya leo kwa sala. Tumuombe Mungu Baba Mwenyezi azidi kuongozana nasi, azidi kutubariki, abariki familia zetu, atuondolee mizigo na maudhaifu yote ambayo tuko nayo katika maisha yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa yale yote umetendea kila mmoja wetu katika maisha yetu. Tunazidi kuja kwako kupitia mfano wa mtumishi wako Daudi. Ametuonyesha mambo mengi mazuri ya kufuata. Tupe neema ya kuishi kulingana na mapenzi yako. Tumeona pia Daudi ni mfalme kulingana na moyo wako. Tunakuomba nasi pia uzidi kututeua na kutuchagua ili tuweze kuwa watumishi wako siku zote za maisha yetu. Tusamehe dhambi zetu ambazo tumetenda kinyume na wewe. Tusaidie katika familia zetu ili tuzidi kukutegemea na kutafuta msaada wako. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asanteni sana ndugu wasikilizaji kwa kipindi hiki tulichomaliza. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tuonane juma lijalo, na kumbukeni kwamba msisahau, kumbukeni kabisa, yule anayemfahamu Mungu hawezi kukaa kimya. Asanteni.
Bwana akituita tutaitika hima, tupate kueneza ufalme wa upendo. Chini ya vivuli tuwe mwanga milele, kwani mimi ni mwenye mkate wa neno. Bwana akituita tutaitika hima, tupate kueneza ufalme wa upendo. Chini ya vivuli tuwe mwanga milele, kwani mimi ni mwenye mkate wa neno. Akituita ni kwa ajili ya kushiriki heri ya utumishi, tuwaonyeshe wote upendo, tuondoe vizuizi vya mwendo. Dunia hii inadanganya mno, yaweka binafsi, yaweka uchoyo.